Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Zaidi ya wananchi 15,000 katika wilaya ya Mwanga na Same kunufaika na mradi wa kujenga uwezo katika kuhimili athari za mabadiliko ya tabia ya nchi mkoani Kilimanjaro. Mara baada ya kuzinduliwa mradi, mratibu wa mradi huo unaofadhiliwa na Benki ya Afrika ADB, Justice Kabyemera, amesema mradi huo umelenga kuboresha mfumo wa umwagiliaji na kutatua changamoto mbalimbali za mazingira, ambapo kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 1 zimetolewa kwa ajili ya kuendesha mradi huo.
Wa muda wa miaka 2. Utekelezaji wake utachukua miaka 2 na kiasi cha pesa ni kama shilingi karibu bilioni 1.1. Kwa hiyo naweza kusema kwa mgawanyiko ni kwamba kila wilaya inaweza ikawa imepata shilingi milioni 500 tu katika kila wilaya kwa mgawanyiko wa haraka haraka. Kwa hiyo ndio hivyo.
Naye katibu mkuu ofisi ya Rais Mhandisi Joseph Malongo ameitaka timu ya mradi huo kujipanga sawa sawa, kwani tatizo kubwa la miradi mingi imekuwa na changamoto ya utekelezaji kwa wakati. Pia amesema atahakikisha anafuatilia kwa kina mradi huo kuhakikisha unafanikiwa na kuwasaidia wananchi wa wilaya hizo.
Tatizo kubwa katika utekelezaji wa miradi ya mazingira. Nimefanya audit ya miradi kama 12. Mingi iko behind schedule, iko nyuma, fedha hazijatumika zote, na tatizo hasa ni wakati wa implementation. Project teams nadhani hazijajipanga sawa sawa. Kwa hiyo inabidi project teams zijipange sawa sawa kuhakikisha kwamba wafadhili tunaoingia nao mikataba, timetable, program of work inafuatiliwa to the dot. Hilo la kwanza. La pili, planning ni shida kwa sababu katika kama kwenye hapa kuna manunuzi, inabidi wafanye manunuzi ya makandarasi, manunuzi ya consultant. Sasa of course sheria yetu inaelezea mida kwamba tangazo lazima litoke muda gani, evaluation muda gani, award ifanyikeje. Sasa hawa wanaoendesha miradi yetu hawaelewi sana taratibu za manunuzi. Ndio maana kwenye timu kama ya
Naye mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amesema kuwa mradi huo umekuja kwa muda mwafaka na kuwataka viongozi wote wa wilaya ya halmashauri kutumia vizuri mradi huo ili kuwasaidia na kuwajengea wananchi pamoja na taasisi uwezo katika kutunza mazingira.
Na mambo mtakayochukua huko nyumbani, basi muhakikishe kwamba mnamshirikisha kila mdau ambaye anahusika, ili hiyo taasisi itoke kwetu sisi kama moyo wa kazi hii na mmiliki, lakini iende kwa watu wengine wote ambao wanahusika. Hilo nilipenda sana nilikaze, licha ya mapenzi yangu mwenyewe kwenye masuala ya mazingira ambayo ni nje pia na zaidi ya kupanda miti na kutunza miti. Mazingira ni pamoja na usafi wa mazingira yetu, ni pamoja na miundombinu ya maji safi na maji taka, ni pamoja na swala zima la mifereji ya umwagiliaji, uvunaji wa maji na shughuli zingine zinazoambatana na hizo, na nishati mbadala kwa ujumla. Haya yote yanajumuisha mambo haya ambayo yanagusa maisha ya watu wetu moja kwa moja, na ndiyo yanayoleta dhana ya ama uendelevu ama kushindwa kuendelea kwa miradi yetu na kwa maisha ya watu ambao tunawatumikia. Kwa hiyo ushirikiano ni jambo la msingi sana, na ninaomba sana sana mliendeleze. Nipongeze pia uteuzi wa kamati maalum kwa ajili ya kusimamia jukumu hili. Niombe sana kamati muhakikishe kwamba mnafanya kazi pamoja na wilaya zetu mbili, waheshimiwa wako hapo mbele yenu mnawaona, wakurugenzi wetu pamoja na wataalamu wao. Mkurugenzi mmoja yupo, mwingine hajafika, lakini ninaona amewakilishwa na wataalamu wake. Niombe sana ushirikiano, ofisi yangu iko wazi wakati wowote. Nitasikiliza kila jambo, lakini pia nitapenda kuona ubunifu wa ziada. Ninawashukuru sana kwa kunikaribisha na kubali kuja kuingilia.